Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Mamlaka ya usafiri wa anga TCAA imetoa taarifa kuhusu kugeuza kwa Precision Air iliyokuwa inatokea Dar es Salaam kwenda Dodoma Mei 1 mwaka huu 2023 ikiwa na kikosi cha Yanga, ambapo imesema taarifa za awali za uchunguzi wa tukio hilo zimeonyesha kulikuwa na ukiukwaji wa taratibu za kiuendeshaji. Namnukuu hapa bosi wa TCAA Hamza Johari anasema mnamo Mei mosi 2023 ndege ya Precision nambari PW602 iliondoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere JNIA saa 12:11 jioni kwa safari ya saa 1 kuelekea Dodoma ikiwa na abiria 72 na ilitarajiwa kutua uwanja wa ndege wa Dodoma saa 7 na ilitarajiwa kutua uwanja wa ndege wa Dodoma saa 1:13 usiku ambao ni muda zaidi ya masaa ya uwanja huo kufanya kazi. Uwanja wa ndege wa Dodoma hufungwa saa 12:30 jioni kutokana na changamoto za miundombinu zilizopo kwa sasa. Ilipofika majira ya saa 12:48 jioni, rubani wa ndege hiyo alilazimika kugeuza na kurudi uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Dar es Salaam baada ya kushauriwa na mwongoza ndege wa zamu. Taarifa za awali za uchunguzi wa tukio hili zimeonyesha kulikuwa na ukiukwaji wa taratibu za kiuendeshaji. Mamlaka inaendelea na uchunguzi wa kina kuangalia kama kuna uvunjaji wa kanuni za usafiri wa anga katika safari hiyo, na endapo itabainika, mamlaka haitosita kuchukua hatua stahiki kwa mujibu wa sheria. Na mamlaka inapenda kuhakikishia umma ya kwamba uahirishaji wa kutua katika uwanja wa Dodoma ulifanyika kwa mujibu wa taratibu za usafiri wa anga zilizopo na katika muda wote, si usalama wa chombo wala abiria angani ambao ulikiukwa. Mimi ni Bakari Chijumba.